Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Wahiyikum bitahiyati lislam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Masha Allah, mnaotutizama kupitia Firdaus TV, langu jina naitwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote. Nipo hapa Momba na kutakia Ramadhani karim, Ramadhani njema, funga na swala, swala na funga, wa ila lika.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Kwa hivyo ukipata mafuta haya ya ukombozi, maana yake unakwenda kukomboa familia yako nyumbani kwako, unakwenda kukomboa maisha yako nyumbani kwako, unakwenda kukomboa biashara yako. Unafanya biashara, nenda eneo lako la biashara, chukua maji haya, nenda kamichemiche kwenye eneo lako la biashara. Una kipochi chako unachoweka pesa ambacho kila siku ukiuza, umeuza vitu vina thamani ya 100,000 vimeisha, ukifungua pochi na shilingi 50,000, 50 hakuna. Mzee Kitobo yule kashaipitia kwa njia ya kichawi. Chukua mafuta haya, ukifika dondoshea matone 7 kwenye hifadhi yako, unahifadhi hela zako, unakwenda kuwaganga mzee Kitobo lile hapiti tena. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini labda biashara yako ni ya chakula, vyombo vyako vioshe vizuri. Baada ya kuviosha, yale maji unaotunzia vyombo vyako, dondoshea mafuta haya matone yako 7 mpaka 14 kulingana na wingi wa vyombo vyako, kisha suuzia vyombo vyako, nenda kafanya biashara yako. Kama ulikuwa unapika mantilie kilo 5, nenda kapike kilo 10, kibaki vyungu lete hapa, shekhe atalipa yeye.
Allahu akbar.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini wewe mkulima, shamba lako halina ulinzi, watu wanaingia wanaiba kichawi, wanaiba kishirikina. Umelima eka 10, mavuno unapata eka 1. Chukua mafuta haya, shamba lako likuwa na pembe 4, kila chupa moja nenda kaweke kwenye pembe moja, alafu chupa ya 5 nenda kamwage kati kati ya shamba, huku unatia nia zako unapotaka, nenda kavune ufuta wako, utakwenda kuvuna kiwango kile ambacho ulipanda. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini una maradhi yote haya ya vijini kishaitani, una tatizo wewe, hulali, shida katika mwili wako, kuna vitu kwenye koromeo vinapanda na kushuka, kuna vitu kwenye tumbo vinacheza cheza, kuna vitu kwenye mwili vinakutembea. Nilikwambia unatumia mafuta haya kunywa, nimekuelekeza asubuhi yako wewe mwezi huu wa Ramadhani, asubuhi yako ni muda wa daku na jioni yako ni muda wa kufuturu. Unachemsha maji yako ya uvuguvugu, unachukua kizibo kimoja cha mafuta haya unatia kwenye glasi yako moja ya maji ya uvuguvugu, unakunywa glasi moja asubuhi, unakunywa glasi moja jioni. Kwa maana asubuhi yako ya mwezi huu wa Ramadhani ni ule muda wa daku. Utajua mwenyewe uanze kula daku kisha unywe, ama utapanga mwenyewe, unaanza kuyanywa maji yako yenye mafuta haya kisha unakula daku. Na jioni baada ya kufuturu, umeshamaliza kufuturu, umetulia, unachukua glasi yako ya maji ya uvuguvugu, unatia kizibo kimoja, unakwenda kunywa kwa nia. Kila unaolifanya hakikisha unatanguliza nini? Unatanguliza nini? Tunakwambia mafuta haya yanakwenda kutibu magonjwa yote biidhini ya nani?
Ya Allah.
Kwa hiyo unapokwenda kuyatumia, mtangulize Allah. Utakapomtanguliza Allah ukatumia mafuta haya, tatizo lolote katika matatizo tuliyosema yatakwenda kuondoka biidhini yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako yana ukungu, yana giza, hayaoni mbali. Chukua mafuta haya, pakaa bila kifuniko cha macho, kisha pakaa kwenye ncha za macho kama unavyopaka wanja, huku unatia nia zako, macho yako yatakwenda kusafishika, ukungu utaondoka, kiza kitaondoka, utakwenda kuona mbali biidhnillah. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa mafuta haya tunapata ukombozi, ukombozi kweli kweli. Unahitaji kumkamata mwanga, nilikuelekeza jana. Chukua misumari yako minne, chukua mafuta yako haya chupa 4, nenda kaweke kila chupa moja na msumari mmoja kwenye pembe moja ya nyumba yako, msumari ukiwa unaangalia juu. Kisha ingia ndani, lala. Asubuhi unakuta mama vijao akajaa tele. Sema
Ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kuna watu wana maradhi ya kinywa, piga mswaki na dawa ya aina yoyote, dakika 2 kinywa kinanuka. Piga mswaki na dawa yoyote, dakika 5 kinywa kimenuka. Chukua mswaki wako, chukua mafuta yako haya, mwaga kwenye mswaki wako, nenda kapige mswaki asubuhi na jioni, unakwenda kuagana na harufu hiyo. Kuna hata kaharufu ka mdomo kanaitwa wengine na kikwapa, wengine na kimdomo. Tumia mafuta haya, na hata kama una maradhi ya kikwapa, wewe hata utumie perfume bado harufu ya kikwapa haitoki. Paka mafuta haya ya ukombozi asubuhi na jioni. Wengine hizi harufu zinazotoka kwenye kikwapa ama midomo sio hali ya kawaida, ni hizo nyama za kichawi tulizolishwa na hayo madude mabaya ya wachawi waliotufanyia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Kuna watu hapa wamedaraka na furaha furaha, anakuja usiku pale, cheka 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 cheka, anafungua mshuka wake watamishuzi pwa, kisha yeye huyo mkiamka asubuhi wote mnaumwa. Hivi hamjawahi kuona je, mtu kaamka asubuhi, baba ana homa, mama ana homa, watoto wana homa, hamjawahi kuona? Na ukizingatia hakuna kazi ngumu mlioifanya jana yake, hiyo mishuzi ya wanga. Wakikuambia lazima uumwe. Sasa paka mafuta haya, unakwenda kuondoa mishuzi yote ya wanga na wachawi katika mwili wako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Kwa mafuta haya, Shekhe jana aliwaambia kwamba siku ya kesho ya Ijumaa ndiyo atakwenda kutoka rasmi, lakini pia akamwambia kwa wale ambao watahitaji kesho, kwa maana ya leo, maana kila mtu na maandalizi yake. Mama anataka kabisa nikupe hilo kwa mimi, basi inshallah kwako hili hapa shakushikia, usikonde, ushapata tayari, hautapata inshallah. Ili kwanza la mama pale. Kwa hivyo wale ambao wamejiandaa leo, unakwenda kupata mafuta yako leo. Wale ambao wamejiandaa kesho, unakwenda kupata mafuta yako kesho. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo wale wote ambao leo wamejiandaa kupata mafuta haya ili kwenda kukomboa familia zao, ili kwenda kukomboa hali zao, ili kwenda kukomboa maisha yao, andaa sadaka yako ya shilingi 10,000 ili uweze kujipatia ukombozi wako huu.
La ilaha illallah.
Sharifu tena asema kwamba kila atakayechukua atatoa kwa mkono wake mwenyewe ili akushike kichwa upate na baraka zake. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo mahala ulipo wewe ambaye unahitaji mafuta haya, andaa sadaka yako ya shilingi 10,000. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Inshallah alhabib. Naam, kabla ya Sheikh Sharifu hajapanda akasema kidogo, na yeye ndiye atakayemkaribisha Dr. Sheikh Sharifu Firdausi katika jukwaa hili. Inshallah Sheikh, karibu.
Salami Rabi Rabi Rizwani hasbi hasbi ala murabi Rabi Sheikh Uwais sote tena salami Rabi Rabi Ilwani hasbi hasbi ala murabi Rabi Sheikh Uwais salamu salami Rabi Rabi Rizwani hasbi hasbi ala murabi Rabi Sheikh Uwais sallallahu ala Muhammadi.
Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waheshimiwa mashehe, waalimu, wazazi wote, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea tena na itatubidi tuendelee tena na tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia siku hii ya leo kukutana tena katika uwanja huu na alhabibi wetu, mtoto wetu, kipenzi chetu kufika katika mji huu wa Rukana.
Naam. Alhamdulillah.
Kabla bado sijamkaribisha, nimuombe na niwaombe kwamba wazazi, huyu kijana wetu anahitajika maeneo mbalimbali, maeneo mengi sana kwa kweli.
Naam. Naam, naam.
Simu hizi na hizi, shekhe, fanya haraka, fanya haraka.
ili na wao wafanyaje, wapate manufaa au wakapate maombezi na wao kama vile tunavyoomba sisi. Tushirikiane naye kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee matatizo katika miji yetu na kumuomba dua Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Dua ni ibada. Kwa hiyo na wao wenzetu wanaona kwamba sisi tunamchelewesha, wanatuomba kwamba ili na sisi tufanye, lakini hapana. Wazazi wangu, tumeomba siku zetu tatu, lakini tumuombe shekhe angalau atuonee huruma, atuongezee kile ambacho atakachokuwa kwamba yeye ameona kwamba sisi tulitosha, kwamba yeye atatuongezea siku tatu,
Takbir! Takbir!
ili mradi tushiriki naye pale ambapo alipobakisha katika zile dua, basi inshallah tushiriki naye ili atushirizie yale nyakoba na sisi atukumutie, ili mji wetu uzidi baraka. Tuna matatizo mbalimbali katika miji yetu, wazazi wangu, shule zetu zina matatizo mbalimbali, watoto wetu wanapiga makelele ovyo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nini tatizo? Tushiriki na shekhe, Mwenyezi Mungu anamjalia kubuli ili aongee na Allah atuondolee mabalaa katika mashule yetu, atuondolee balaa katika misikiti yetu, atuondolee mabalaa katika madrasa yetu, tushiriki naye.
Amin. Amin. Rabbil alamin. Amin ya Rabbil alamin.
Kwa hiyo Mheshimiwa Shekhe, tafadhali kwa heshima na taadhima, tafadhali, karibu karibu sana, karibu, jazakallah, karibu sana.
Alhamdulillah Rabbil alamin, summa salatu wassalam ala rasul.
Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Wahyikum bitahiyati lislam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Masha Allah, mnaotutizama kupitia Firdaus TV, langu jina naitwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote. Nipo hapa Momba na kutakia Ramadhani karim, Ramadhani njema, funga na swala, swala na funga, wa ila lika.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.